Naomba sana Mheshimiwa Spika, tuache mambo ya uchama. Tuache mambo ya uchama. Wangapi walikuwepo mwako wapi sasa? Wangapi? Hata mtu unakuja ndani humo, bwege utakuwa sio mbunge. Kwani mwanzo ulikuwa mbunge? Hata kama niko mbunge nani? Tunaomba usalama wa nchi yetu, amani ya nchi yetu. Na amani haipatikani bila haki. Amani haipatikani bila haki. Leo tunaongea hapa, tunasema hapa, serikali inajifanya masikini, hawasikii. Nyinyi hamsikii hapa. Na mtu akipambana pambana kwa njia yote vile, ndani ya nchi na nje ya nchi. Akienda mtu nje ya nchi, oh, msaliti. Usaliti gani? Wakati nyinyi hamsikii hapa. Msaliti nani? Tukikwambieni msikii. Mnaangalia nani kasema, mwangalie nini kasema. Leo tunasimama hapa, mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mbunge wa CCM wewe, wewe mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yako kuisimamia serikali, sio kila kitu serikali ikisema baya ndio, zuri ndio. Why? Wabunge mmekuwa sasa hivi kama mbumbumbu. Umeshiba? Eh. Una njaa? Eh. Why? Unachokisimamia ukijui.
Jamani, wabunge wote wa CCM mmepigwa ganzi. Hakuna hata taarifa.
Taarifa ipo, taarifa.
Watu sahihi katika jambo hili ni Chadema. Ndio watu sahihi kabisa. Chama cha Chadema ndio kiko sahihi. Na sisi tumefanya makosa. Tumefanya makosa, ilikuwa sisi sote tusiingie katika uchaguzi. Vyama vyote vya upinzani visiingie katika uchaguzi. Uchaguzi ungalikufa. CCM asingegombea peke yake. Lakini nakuhakikishia mheshimiwa, ndani ya vyama vyetu kuna madalali wanatumiwa na serikali ya CCM na CCM. Ndani ya vyama vyetu vyote vya upinzani. Chama kilichokuwa sasa hivi kimejisafisha ni chama kimoja cha Chadema. Tena kimejisafisha baada ya kufanya uchaguzi huru na wa haki. Wale madalali wote wametoka, waliobaki ndio wako Chadema sasa hivi, ndio wako strong. Umeelewa kijana wangu eh?